Idadi ya wageni ambayo wameingia nchini kwa kipindi cha Juni, kwa mwezi wa Juni tuna wageni 67,496 ambao ni ongezeko la asilimia 30 ukilinganisha na mwezi kama huo mwaka jana. Aidha, kwa wageni walioingia kwa mwezi wa Mei kuna ongezeko la asilimia 82. Kwa hivyo mwezi wa Mei tulipata wageni 37 na 38. Tukiangalia kwa nchi ambazo mabara aliongoza kwamba wageni wa Zanzibar wengi kwa kipindi kirefu wanatoka bara la Ulaya ambapo wakifuatiwa na bara la Afrika, wakifuatia na Asia, Amerika na Oceania. Tutaona kwamba asilimia kubwa ya masoko yetu ni kutoka bara la Ulaya, hususan nchi hizi Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi ambayo Ujerumani, Uingereza na kadhalika. Kwa hivyo jitihada zinafanyika kutafuta masoko mengine ambayo yatapelekea kuongezeka kwa wageni. Masoko hayo tutaona kama Poland ambayo imekuwa ni chipukizi. Kwa kutizama nchi zilizoongoza kwa nchi tano bora ni ya mwanzo ni Ujerumani ambayo kwa mwezi uliopita pia ilishika nafasi ya kwanza ikifuatiwa na Uingereza kwa mwezi huu. Mwezi uliopita Uingereza ilishika nafasi ya nne, Ufaransa ilikuwa nafasi ya tatu mwezi uliopita, na mwezi huu tuna nafasi ya tatu hiyo hiyo. Amerika nafasi ya nne na ya tano ni Poland. Kwa mwezi uliopita ya tano ilikuwa ni Amerika na ya pili ilikuwa Afrika Kusini. Katika kipindi kile ambacho kilikuwa ni low season, kwa hivyo wageni wengi walikuwa wanatoka nchi za Afrika kuliko Ulaya. Kenya, Afrika Kusini ndio iliyotuongoza na Kenya ilikuwa kama ya tatu hivi. Ukiangalia wageni
Nimefurahi kwamba Hassan kacover almost everything. Kasema manake zile analysis zote ambazo zinatakiwa kwa mwezi wa June kazisema, lakini kwenye the first five countries mwaka, I mean, mwezi uliopita tulikuwa na South Africa. Tunatakiwa tufikirie South Africa imepotelea wapi. Sasa we are supposed to, tunatakiwa to fight, tuangalie pale ambapo tunaona pana downfall, tujue sababu ni nini, kwa sababu tukipata zaidi na zaidi kutokea hapa hizi nchi ambazo zilikokuwa karibu na sie, kwetu sie inakuwa ni advantage. And then nimeona safari hii Japan wamekuwa less than 1%. Usually kwenye data zetu inakuwa New Zealand ndio wanakuwa less than 1%. Lakini sasa tufikirie pia kwa nini less than 1%. Let's hope safari hii Japan kwa mwezi wa June, July, August itakuwa imebadilika kwa sababu ya yale maonesho.
Inatueleza sisi tujipange vipi, masoko gani mapya ambayo wageni wanaingia na wanahitaji nini na ule mgawanyo wao ule wa umri, jenda na mambo mengine mengine. Kwa hiyo niwashukuru, sina zaidi ya kuwashukuru takwimu kwa kazi hii ambayo mnayotufanyia. Kazi hii, juhudi ya serikali ya kipekee inatufanya sisi tufanye kazi katika mazingira mazuri. Pengine ningetoa wito kama kwa kushirikiana na wenzetu wa bara kule na wao tukafahamu ujaji wa wageni wanaoingia kwa mashirikiano haya. Unajua hivi karibuni kuna clips nilikuwa naangalia naziangalia, alikuja maofisa wa TAWA kama sikosei, Tanzania Wildlife Management Authority ikiongozwa na Major General wa zamani Hamisi Semfuko. Kwa hiyo wakiwa na lengo la kuanzisha park hapa Zanzibar. Sasa utaona kwa nini wanafuata hizo fursa. Lakini pia tuna ofisi ndogo ya TANAPA ipo Zanzibar. Kwa hiyo haya maingiliano, mahusiano ambayo yana position Zanzibar strategically kama sehemu ambayo kama destination ndiyo hasa inayo attract ni magnet. Sasa hatuwezi tukayajua hayo kama hatuna takwimu zinazotuambia tukoje na tuji.
Idara ya Uhamiaji inachukua fursa hii kuwataka wasafiri wanaoingia na kutoka kupitia milango ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan Zanzibar, wakipita pale wawe tayari na watoe ushirikiano kuonesha vitambulisho. Hii wao kwa upande wao wanaosafiri wakipita sehemu kama zile, ni wajibu wao kuonesha vitambulisho, wakijitambulisha wao ni nani, na ni haki ya afisa uhamiaji kuuliza na kutaka kujua wewe ni nani. Na ieleweke kwamba vitambulisho hivyo inaweza kuwa vitambulisho vya Mtanzania au inaweza kuwa kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi au inaweza kuwa barua ya sheha au ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, na hizo barua ziwe rasmi. Napenda kutoa ushauri kwamba kufanya hivi ni kuipa ushirikiano nchi yako katika swala zima la ulinzi, na waelewe wasafiri kwamba watu wanaosafiri wanakuja kwa malengo mbalimbali, lakini hatua moja ya kujitambulisha kwamba mimi ninayepita hapa ni nani, basi unakuwa umeisaidia nchi yako katika kutambua wasafiri ama wanaoingia na kutoka nchini. Idara ya uhamiaji ina matumaini makubwa kwamba wasafiri wote wakiwemo Watanzania hususan watatoa ushirikiano huu bila ya tabu yoyote.
Regulation zile zinasisitiza matumizi ya shilingi ya Tanzania kwenye shughuli zetu. Ukatazwi kupokea nani dola na currency zinginezo. Unachosisitizwa pale ni kwenda kuitumia shilingi. Pokea dola, pokea nini, usinunulie vitu. Sasa hivi ni marufuku. Ukipokea nenda bureau de change au nenda benki ukachange. Huduma zetu zote sasa hivi tunatakiwa hata kuzitangaza. Tutangaze kwa nini? Kwa shilingi. Naomba wadau wa watalii tu observe hilo, kwa sababu tunaanza kwanza kufundishana, lakini kuna siku sasa vyombo vyetu vya dola vitaanza kufanya kazi. Sitaki nione mtu ambaye mimi nimepewa nafasi ya kumtangazia na kumweleza afikie huko. Tutapita kusisitiza hizo kwa sababu kishatungwa sheria, sisi ndo wasimamizi wa sheria hii kwa kusimamia na vyombo vingine vya dola. Tutumie shilingi. Na mmeshaona baadhi ya kuyasisitiza hayo. Mmeona improvement ya shilingi yetu sasa hivi. Tulikuwa tu sasa hivi ni 2000 mia ngapi? Ili kutoka ngapi? Ya acha hiyo abai ni asili ni ngapi? Maana yake kwamba tunataka kuondoa matumizi ya currency, fedha za kigeni ambayo si ya msingi. Huko nchini kwako utalipaje kodi za nyumba kwa dola? Huko nchini kwako utalipaje school fees kwa dola? Hiyo ni kuidhalilisha shilingi ya Tanzania. Tumekuwa hivyo kwa muda mrefu, baadhi tumeona kama utamaduni, lakini kisheria na kiuchumi ni kitu kibaya. Wote mnatoka toka nje, wapi ambao umetumia hiyo dola? Ukiwaambia hivi Watanzania, nini wapi, niambie wote hapa mmetoka toka nje, ukiangalia tu sura zenu mmetoka toka. Wapi ambapo mlifika mkaitumia dola? Nchi zote zinasisitiza hivyo. Kwaona sisi sasa hivi imepitishwa sheria na kuna vimiaka kadhaa viko attached pale, lakini tutapita kueleweshana na wadau wa utalii, ndio wanadili sana na wageni. Ukatazwi kupokea. Unapokea, unashukuru kwa kupokea, unaenda bureau de change ukitaka kununua kitu chochote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.